Mstari wa 17
Verses 17
hadi mstari wa 20.
up to 20.
Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nikawaeleza habari za mkono wa Mungu wangu, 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 ulivyokuwa mwema juu yangu, ulivyokuwa mwema juu yangu, ulivyokuwa mwema juu yangu, na pia maneno ya mfalme aliyoniambia.
I told them of the hand of my God, my God, my God. Verse 18, chapter 2 of Nehemiah, my God, which was good upon me, which was good upon me, which was good upon me. And also king's words that he had spoken unto me.
Nao wakasema, haya,
And they said,
na tuondoke tukajenge.
let us arise up and build.
Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge.
And they said, let us arise up and build.
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
So they strengthened their hands for this good work.
Nataka tusome maneno haya wote.
Let us read these words together.
Sema baada yangu.
Say after me in Swahili.
Sema nao wakasema. Sema kwa nguvu, nao wakasema,
Say, and they said,
haya. Sijakusikia. Haya, na tuondoke tukajenge.
say, let us rise up and build.
Sema nikusikie, na tuondoke tukajenge.
Let us rise up and build.
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
So they strengthened their hands for this good work.
Sema basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Repeat those.
Aha.
Amen. So they strengthened their hands for the good work.
Lakini hapa mtori au uji mzuri wa maziwa unaingia mende,
And this porridge is being, a cockroach is falling on porridge.
unaingia komba mwiko.
And we're reading about Sanballat.
Mstari wa 10.
Verse 10.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau.
But when Sanballat the Horonite and Tobiah the servant of the Ammonite and Geshem the Arabian heard it, they laughed us to scorn and despised us.
Walitucheka koma, wakatudharau koma,
They laughed at us to scorn and despised us, comma, and said,
wakasema, ni nini neno hili mnalofanya?
what is this thing that you do?
Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme?
Will you rebel against the king?
Rudia maneno haya. Sema, ndipo nikawajibu nikawaambia.
Repeat these words. Verse 20. Verse 20. Repeat these words.
Sema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Sema kwa nguvu basi, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga. Kwa hiyo sisi, hebu sema, kwa hiyo mimi mtumishi wake nitaondoka na kujenga. Rudia, nitaondoka na kujenga.
Lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Then I answered I them and said unto them, the God of heaven will prosper us, therefore we his servants will arise and build, but you have no portion, no right, no memorial in Jerusalem.
Bwana Mungu wa ajabu,
Wonderful heavenly God,
Bwana Mungu utumaye na kuwapa watu majukumu,
God who assigns people and gives them responsibilities.
na kwa mkono wako Bwana na macho yako kusimamia,
And by your hand and your eyes you supervise
ili kuona majukumu yale ulioagiza
to see how the responsibilities that you have assigned are being fulfilled, are correctly done,
yanatendeka, yanafanyika vizuri na kuja katika ukamilifu wake.
and come to the completion.
Ndio mambo tunayoona na kujifunza kwa Nehemia.
That are the things that we see and learn from Nehemiah.
Bwana, twasimama leo kama Nehemia wa leo.
Lord, we stand up today as our today's Nehemiahs.
Kazi yako ipo na ni kubwa,
Your work is there and is a mighty one.
na ni wewe umetuita na kututuma Bwana.
And you are the one who have called us and sent us.
Tunakuomba utuwezeshe, tunakuomba utuongoze, tunakuomba utujalie neema ya juhudi
We ask you to enable us. We ask you to lead us. We ask for the grace of diligence
na upendo mwingi kwa kazi
and plenty of love to this assignment,
na moyo mkubwa wa kuona inakamilika.
and the great heart to see is being fulfilled.
Shetani na watumishi wake hawana nafasi,
Satan and his servants have no chance.
hawana sehemu
They've got no portion
katika jukumu ulilotupa wewe.
in the responsibility that you have assigned us.
Tupe akili nzuri na ufahamu mkubwa wa kuelewa haya
Give us sound mind and great knowledge to understand this.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, amen.
Amina. Naomba ukae.
Please sit down.
Nilikuwa nikizungumza kwamba
I was speaking about
watu walio karibu na mtumishi
people that are close to the servant of God.
huwa ndio chumvi au ndio umeme au ndio kitu cha kusukuma kumfanya mtumishi atekeleze majukumu yake na atekeleze kwa uzuri.
They are the one to stir up him and drive him to fulfill his responsibilities.
Watu waliomzunguka mtumishi
People surrounding the servant of God
ni watu muhimu sana
are quite important
kwa kazi ya huduma.
for the ministry.
Wanaweza kuwa sababu ya utumishi mzuri na wenye nguvu wa mtumishi.
They can be the reason for good service of the minister.
Wanaweza kuwa sababu ya ufanisi mkubwa wa huduma ya mtumishi.
They can be the reason for great efficiency of the ministry of the preacher.
Wanaweza kuwa sababu ya maendeleo makubwa ya huduma ya mtumishi.
They can be the reason for great development of the ministry of the servant of God.
Lakini kinyume chake pia wanaweza kuwa kikwazo.
But the opposite is also true. They can be a barrier.
Wanaweza kuwa sababu ya kushindwa
They can be the reason of defeat
kwa kazi ya mtumishi.
of the ministry of the servant of God.
Sio lazima iwe hivyo.
It is not necessary so.
Inategemea sana imani na utii wa mtumishi kwa Mungu.
It depends on the faith and obedience of the servant of God to his God.
Mara nyingine tunapitishwa mahali padogo pembamba kama tundu ya sindano,
Sometimes we are treading a narrow way,
mahali ambako hakuna mtu mwingine anaweza kupita pamoja na sisi
a place where no one will pass with us
isipokuwa Mungu peke yake na Roho wake Mtakatifu.
except God himself and his Holy Spirit.
Unakumbuka somo langu,
You remember the title of my subject.
Nehemia amepokea maono na moyo mkubwa wa kazi
Nehemiah received a vision and a burden for the ministry
baada ya kuambiwa jinsi ambavyo Yerusalemu umeharibiwa kwa moto,
after being told how Jerusalem was consumed by fire,
umeteketezwa kabisa,
completely consumed by fire.
kuta zake zimeunguzwa kabisa,
The walls were burned.
malango yake yameteketezwa kabisa.
Gates were completely burned.
Hili lilikuwa jambo baya, ilikuwa taarifa mbaya sana kwa Nehemia.
That was a bad report to Nehemiah.
Katika somo la nyuma nilisoma pale mlango wa kwanza.
I read it in chapter 1.
Nehemia alipopata hizi habari
When Nehemiah was informed,
alilia sana.
cried a lot.
Wale ambao hawajawa na sisi, soma mlango wa kwanza.
Those who have been not with us, read chapter 1.
Alafu akaanza kuomboleza sana,
And he started mourning.
akajigaragaza chini siku kadha wa kadha,
And he was grieving, lying down for a number of days,
akimulilia Mungu kwa maombi mazito,
crying to God with strong prayers,
akifunga na kuomba.
fasting and praying.
Na yale maombi yaliushinikiza moyo na maisha yake kupokea lile jambo kama huduma inayompasa kuifanya.
And the prayers cemented his heart to receive that as a ministry that is supposed to perform.
Tuna watu wepesi sana
We got easy people
wa kuona uhitaji wa huduma, uhitaji wa kazi,
who can see the need of the ministry
na kuwa tayari kujiingiza pale na kufanya.
and be ready to go and do it.
Si wengi sana.
There are not a lot of them.
Wale wachunguzi na wenye kukadiria mambo wanasema katika kusanyiko kama hili,
People who research, they say in such an assembly,
nusu ya watu ni watu ambao wanaweza wakaona kazi ikifanyika,
half of the people are the people who can see duties being performed
lakini kama wako kwenye miwani ya giza.
as if they are putting on black specs.
Nusu,
Half of the people, 50%,
karibu wote wanavaa miwani ya giza
they don't see,
ambayo haiwapi picha kamili ya mambo yaliyopo na uhitaji uliopo,
which is not giving them a correct image of the things that exist and they need.
lakini wako pale pale, wako pale pale na wanahusika na kazi ile au na jambo lile.
But they are right there, but they are right there. And they are part of the assignment.
Lakini wanasema nusu ya watu huwa wanaangalia makengeza kengeza.
And they say half of the people, they have cross eyes.
Hawa watu waliosema hivyo ni wasomi kuliko mimi,
These are learned people who said so.
ni watu wajuzi wa mambo na miradi na kila kitu.
People who are good knowledge.
Nusu ya watu huvaa mawani ya makengeza,
Half of the people, they like have squint eyes.
akili zao hazielewi na kupokea,
Their mind do not understand and receive.
kuona kuna hitaji
To see the need
na kuona linafaa lishughulikiwe
and to see that it should be acted upon.
na kuona wahusika wa kushughulikia ni mimi, ni sisi,
And to count themselves as a part of the people that have to deal with it.
ili huwa haliji kwao.
It doesn't come to them.
Katika nusu, robo, ile nusu iliyobaki robo,
And a quarter, a remaining quarter of the other half,
wanasema ni watu ambao, na mara nyingine inakuwa zaidi ya robo kidogo, lakini mimi nimejipendelea robo, ni watu wanaoona uhitaji,
and sometimes it's more than a quarter. I said a quarter are people who see the need,
wanaona kazi,
they see the work,
wanaona inafaa kufanyika,
they see it can be done,
lakini watendaji sio sisi.
but we are not the one who are supposed to do it.
Akija mtu yeyote akifanya tutafurahi sana,
If somebody comes to do it, we shall be happy.
lakini kuwajibika sio mimi, sio sisi.
But we are not supposed to do it.
Kwa kweli kuna hitaji hapa.
There's a need here.
Viti vimeraruka sana, sakafu ni chafu na imepasuka pasuka sana, paa linavuja sana, hata mimi navujiwa.
Chairs are not in good condition. The floor is bad. The roof is leaking. It leaks upon me when it rains.
Lakini aje mtu, Mungu atoe wapi mtu atusaidie jamani?
Let God bring people to come and help us.
Angalipatikana mtu,
If we could have a person,
angalipatikana mzungu,
if a white man would have come,
tungalifurahi atusaidie.
we will be happy for him to help us.
Yes, tunahitaji msaada.
Yes, we need help.
Nusu iliyo, robo iliyobakia
The remaining quarter
ni watu wenye kuona kazi,
are people who see the need.
ni watu wenye kuona hitaji,
They see the need,
alafu hitaji linashika mioyo yao,
and the need will catch up their hearts,
alafu mioyo yao inaugua kwa ajili ya hitaji.
and their hearts will be groaning for the need.
Akili zao na fahamu zao zinatafuta njia ya solution,
Their minds will look for solutions, will look for a way to solve the problem.
njia ya kutatua lile hitaji. Alafu wanakaa kikao,
And they get into meetings.
wanaingia mfukoni.
They go into their pockets.
Kuna siku niliwahi kulalamika hapa kanisani.
I once complained here because it was in my heart.
Kwa sababu ilishakaa moyoni mwangu, ilishakaa moyoni mwangu, ilishakaa moyoni mwangu.
It was in my heart.
Lakini mimi mwenyewe nikawa, Mungu nisaidie.
And I was saying, God help me.
Lakini siku moja nikalipasua kanisani.
And one day as I spoke it at the church,
Nikasema mchungaji wangu mmoja tu asiendesha gari ni Joseph Enos.
I said, one pastor who is not driving a car is just Joseph Enos.
Inaniuma sana.
It pains me.
Na magari yetu ni ya kupewa na watu wenye fadhili.
And we are being given cars by generous people.
La kwangu nimenunua mwenyewe na mke wangu
Mine, I bought it on my own
miaka 12 iliyopita.
12 years ago.
Siku moja naona Joseph Enos anaendesha gari.
One day I saw Joseph Enos driving a car
Baada ya kusema pale.
after saying that day.
Alafu akaniambia, mzee, naleta gari nyumbani ukaliweke wakfu.
And I said, I bring the car home for you to pray for it.
Nilipopeleleza nikakuta ni watu walipokea yale maneno yangu, wachache sana, wakakaa kikao, wakajichangisha,
When I searched, I find people received my words, a few of them, and they got into a meeting. They contributed,
wakamnunulia Joseph Enos gari.
and they bought a car for the pastor.
Na sasa tukiliona Enos akiendesha na Balibina anasema yes,
And when they drive, they say yes.
wachungaji wote wana magari, yes.
All the pastors have cars,
Na wengine wanachukia.
and some do not like it.
Hii michungaji inapenda anasa sana, inapenda anasa sana.
These pastors, they like luxury. They like luxury.
Kazi kuendesha magari tu.
They drive cars. They drive cars.
Kazi kuendesha magari tu. Kama vile tunapakia ndizi kwenda kuuza Kariakoo.
As if we are doing it for business.
Wakati ni ya kuwatembelea na kwenda kuzika na kukimbilia hospitali na bla bla bla.
It's just for visiting you, coming to hospital, and participating in burial.
Hatuna kazi nyingine na magari haya isipokuwa kukuhudumia wewe na kanisa hili.
It's just ministering to you and the church.
Kwa hiyo kuna watu wachache walidaka, wakakaa, wakajichangisha na hitaji likasuluhishwa.
But there are few people, they got it, went into a meeting, they contributed, and they solved the problem.
Eneo ilikuwa kweli au hapana? Kama ni kweli inua mkono.
Enos, was that true or not?
Kama ilikuwa kweli inua mkono.
If it's true, lift up your hand.
Kweli?
It is true.
Kweli. Tumshangilie Bwana kwa watu wale.
Let us clap for such people.
Na Mungu awabariki sana.
May God bless them so much, so much.
Sana sana. Kwa hiyo wale, ile robo
And that quarter will sit down,
inakaa, inafanya mchakato wa suluhisho,
will plan for the solution,
na suluhisho linatendeka,
and the solution will be seen.
sakafu inatengenezwa, au ni vioo vinarejeshewa upya,
The floor will be repaired. All glasses will be repaired.
au ni paa linang'olewa mabati kabisa linawekwa jingine, na ile robo ya watu wale wengine robo tatu wote wanaangalia, kuna nini hapa?
Maybe the roof will be roofed again by a quarter of the people. And three quarters will be watching what is taking place here.
Hivi nani ametoa msaada?
Who has given that support?
Kuna mzungu nini?
Do we have a Westerner in this room, house?
Naona kuna kazi hapa.
Yes. Yeah, the workers.
Ile robo na zaidi kidogo huwa inaona, inaelewa kazi ipo, lakini hawafanyi chochote, hawafanyi chochote.
They see it. They understand. There is an assignment, but they don't do anything.
Hiyo robo tatu kazi ikikamilika,
The three quarters, when the work is completed, they shout and they are excited.
wanasema even myself, I was there.
Hata mimi nilikuwa pale.
Yes, I was there.
Nilikuwa pale.
That's why this has happened.
Ndio maana hii imekamilika.
Yeah, our God, yes, our God is so good.
Mungu wetu ni mwema.
And they know good English. They can speak better, better, better than myself.
Na wanaweza kaongea vizuri kuliko ninavyoongea hapa.
Of course, this is God, of course.
Wanasema ndio, ndio, huyu ni Mungu kabisa.
Yeah, of course, this is God.
Huyu ni Mungu kabisa.
Wow, this is God.
Huyu ni Mungu kabisa.
Wonderful.
Au ajabu.
This is terrific.
Hii safi sana.
Gorgeous, gorgeous.
Safi kabisa.
Woo, woo. But they did nothing.
Lakini hawakufanya chochote.
Ndugu zangu Wahindi wanasema nothing.
My Indian brothers, they say nothing.
They gave nothing.
Wanasema hawakufanya chochote.
Hata wazo.
Even an idea.
Lakini yakiwa tayari,
But when the work is completed,
walaji ni wengi sana.
a lot of people participate in eating.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Nehemia.
This is how it was with Nehemiah.
Akaomba ruhusa Akiisha kuomba na kunyenyekeza sana,
He He requested for permission after praying to God,
akisha kulia na kulia na kulia kupita mipaka,
after crying and crying and crying beyond normal,
akisha kuomba kuomba na kufunga sana,
after praying and fasting a lot,
maombi yakatengeneza ule mzigo kuwa maono na maono yanayoweza kutekelezeka.
and prayer created the burden to be a vision and a vision that can be implemented.
Kitu chochote kinaweza kikafanyika kama tutamwamini na kumtii Bwana Mungu wetu sawasawa.
Everything can be done if we trust and obey our God.
Yes, if we trust and obey, anything good can happen.
Kama tukiamini na kutii, kila kilicho chema kinaweza kutokea.
Anything good can be done.
Kila chema kinaweza kufanyika.
Nataka useme amina.
Please say amen.
Nataka useme amina.
Please say amen.
Nataka uitikie ndio.
Respond yes.
Sema kila kitu chema.
Say everything good.
Sema kila kitu chema kinaweza kikatendeka kwa kumwamini na kumtii Mungu.
Every good thing can be done by trusting and obeying God.
Sema naweza kufanya lolote jema.
Say, I can do anything good.
Si umshangilie Bwana basi.
Clap to the Lord, clap to the Lord.
Ndio
Yes.
maisha ya imani
The life of faith
na utii wa neno la Mungu
and obedience to the word of God
hujalia muamini ushindi wa majaribu,
gives a believer victory over temptations, the battle of the devil,
vita vya ibilisi, na kumpa baraka na mafanikio makubwa.
and give him blessings and prosperity.
Narudia, maisha ya imani na utii kwa neno la Mungu
I repeat, the life of faith and obedience to the word of God
humjalia yeye aaminie
will give or will enable the believer
ushindi wa vita,
victory over battles,
ushindi wa majaribu,
victory over temptations,
na kuweza kubarikiwa na kufanikiwa sana.
and be blessed and prosper.
You try it.
Jaribu.
You try it. Try it today.
Jaribu leo.
Try it today.
Jaribu leo.
Thubutu kumwamini Mungu sawasawa.
Dare to believe God.
Litii neno lake sawasawa.
Obey his word.
Halafu fanya kitu chochote chema.
And do anything good.
Anza kufanya kitu chochote chema
Start to do anything good
kwa kumtii Mungu na neno lake
by obeying God and his word
na kumwamini Mungu na ukuu wake.
and believing God and his greatness.
Unaweza kufanya.
You can do it.
Wangapi hawana nyumba zao wenyewe?
How many do not have their own houses?
Umepanga mahali.
You are renting, you are not living.
Inua mkono wako juu.
You are renting, you are not living in your house.
Inua mkono wako juu. Inua sana.
Show up your hand.
Inua sana.
Show up your hand.
Inua upande huu. Mko wapi?
Show up your hand.
Ninyi wengine wote mko nyumba zenu wenyewe.
And you have your own houses.
Ni jambo la kushukuru sana.
We thank God so much.
Niangalie ambao unaishi nyumba ya kupanga.
Look for me, you who is still renting.
Mimi nimeshakaa nyumba za kupanga kadha wa kadha.
I've rented a number of houses.
Najua madhila ya nyumba za kupanga.
I know the challenges of renting houses.
Namba moja, niangalie hapa.
Number one, look at me.
Kikwazo chako kimoja tu
Barrier number one is a plot.
ni kiwanja. Muombe Mungu, funga na kuomba.
Pray and fast.
Mtii Mungu.
Obey God.
Lifanye neno lake sawa sawa.
Follow his word.
Kwa sababu hapa kuna watu wafungaji, kuna watu waombaji hapa wapo.
There are people, there are prayer warriors here.
Kuna watu wakeshaji hapa wapo.
There are people who come for overnight prayers.
But we don't do the word of God.
But we don't obey. Lakini hatutii neno la Mungu.
Hatutii neno la Mungu, hatulifanyi neno la Mungu.
We don't obey the word of God.
We pray a lot.
Tunaomba sana, tunafunga,
We fast. We do overnight prayers.
tunakuja kwa maombi ya mkesha,
But we don't Do the will of God.
Lakini hatutii, hatufanyi mapenzi ya Mungu.
We don't abide with the word of God.
Hatushikamani na neno la Mungu.
Sasa hiyo ina minus kabisa mifungo yako.
That will minus your prayers.
Inafuta, inaondoa, inaweka alama ya kutoa.
Will cancel. Will put a minus.
Kama unafunga funga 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 tu na kulia lia lia tu,
If you're just fasting and praying,
alafu unakesha sana hapa, usingizi hulali hapo, unalala kanisani.
you come for overnight prayers here.
Lakini unapokuja kulifanya neno la Mungu hulifanyi,
But when it comes to obeying the word of God, you don't obey.
hutimizi agizo la Bwana.
You don't fulfill the Great Commission.
Maombi yako yanakuja kwenye minus.
Your prayers will be minus.
Toa.
Minus.
Unatoa.
Something will be deducted.
Inatoa. Nehemia alipata mzigo.
Nehemiah, he got a burden.
Aliomba, alilia, alafu alikwenda, alafu alitembelea, alisurvey eneo la shida lote usiku.
He prayed. He cried. And then he went. So he assessed the challenge at night. He assessed the need at night.
Hakuambia hata walinzi wake,
He did not tell even his watchmen.
yeye na farasi wake tu usiku kucha akasurvey Yerusalemu yote.
Him and his horse at night. At night, he was assessing the need.
Alikuwa ameona Yerusalemu kwa moyo na kwa maono,
He saw Jerusalem in vision and by heart, and a burden came in.
akaingiwa na mzigo, akalia, akaamua kwenda kutengeneza,
He cried. He decided to go and repair,
lakini hakuwahi kuona kwa macho yake.
but he was not there. It was just a report.
Sasa ili aweze kufanya kile kilichoingia moyoni na alichokuwa tayari amekubali kukifanya,
For him to do what was in his heart, and he had already accepted to do it,
anakiangalia kwa macho.
he is now assessing physically.
Aha, usiku kucha.
The whole night.
Wow, this is so bad.
Okay. Ni mbaya sana hii.
My, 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 my.
Mungu wangu.
Ay, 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 ay.
Jamani.
Jerusalem, Jerusalem, the city of God, the city of God is totally destroyed.
Yerusalemu, Yerusalemu. Mji wa Mungu, mji wa Mungu. Umeangamizwa kabisa. Jamani.
Kwa hiyo moyo ukazidi kubeba, kubeba, kubeba.
And the heart continued to carry the vision.
Tayari kwa kazi, tayari kwa kazi, tayari kwa kazi.
Ready, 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 ready for the assignment.
Kwa hiyo ndipo akaja hapa
And then we come here.
akawaeleza watu kile alichokiona.
He told the people what he saw.
Tumesoma hapa.
We read it.
Na baada ya kuwaeleza anasema nikawaeleza habari
And after telling them, and he said, I told them about
ya mkono wa Mungu ulivyokuwa mwema juu yangu
the hand of God that was so good upon me,
na jinsi ambavyo maneno ya mfalme yalivyokuwa.
and the words of the king, the way they were.
Nao wakasema
And they said, he's now sensitizing people.
amehamasisha, amehamasisha, amehamasisha.
He's sensitizing people. Sensitizing people.
Hebu fanya kuhamasisha, hebu fanya hivi kuhamasisha.
Say sensitizing. Say sensitizing.
Acha kufanya, sema kuhamasisha.
Say sensitizing.
Wewe Makanzia bwana, wewe vipi unaniangalia? Unapima mji au unafanyaje?
Are you measuring?
Sema kuhamasisha.
I say sensitizing.
Kuhamasisha.
Sensitizing.
Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mhamasishaji au ni mvunjaji moyo.
Are you a sensitizer or a discourager?
Siku ya kuchangia unasema tusiende kanisani.
The day of contribution said, we should not go to church.
Tena unatafuta watu ambao wasije kanisani kuchangia. Na bahati mbaya Lutembeka umetangaza tarehe.
And accidentally, Lutembeka, you have announced the date.
Wako watu hapa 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 watasema tusiende.
There are people here. They say, we should not go.
Tarehe ile ni ya kwenda kufyonzwa.
On the day they are going to drain us, we should not go.
Tusiende. Na kuambia usikubali kufyonza na Mungu hutamfyonza Mungu.
If you are not drained, you will not also drain God.
Usipokubali kunyonywa hutamnyonya Mungu.
If you are not drained, you will not drain from God.
Yes, I tell you.
Nakwambia.
Ukienda kwa kazi za Mungu,
If you go to the works of God,
hebu njoo hapa, njoo hapa.
come here.
Wewe hapa. Angalia, kaa hapa. Hapa. Huyu jamaa zito sana bwana.
It's heavy.
Kaa hapa. Twende. Sasa huyu ni Mungu.
He is God.
Kazi zangu ziko kule.
The assignments are there.
Na mimi niko hapa.
And I'm here.
Kazi za Mungu ziko kule.
Assignments of God are there.
Nasema nakwenda kwenye kazi za Mungu.
I say I go to the assignments of God.
Nakwenda kwenye kazi za Mungu.
I go to the assignments of God.
Ziko pale.
They are right there.
Nakwenda kufanya.
I'm going to do it.
Nakwenda kuchangia.
I'm going to contribute.
Nakwenda kutoa.
I'm going to give.
Nakwenda kutenda kwa mikono yangu mwenyewe.
I'm going to do by my own hands.
Nakwenda kuhamasisha na kutia watu moyo kufanya kazi.
I'm going to create awareness and encourage people to work.
Nakwenda, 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 nakwenda.
I'm going. I am going. I am going.
Na Mungu naye anakwenda kwenye kazi zangu.
And God is going to my things.
Nikienda kwenye kazi za Mungu, na Mungu anakwenda kwenye kazi zangu.
If I fulfill the assignments of God, God will go and do my things.
Nikienda kwa kazi ya Mungu, Mungu naye anakwenda kwa kazi zangu.
If I go for the work of God, God will also go to do my things.
Hey, ndugu nani hapo?
Yes. You.
Nikifanya kazi za Mungu,
If I do the assignments of God,
Mungu naye anafanya kazi zangu.
God will be part of my assignments.
Mungu naye anafanya kazi zangu.
God will deal with my own things.
So if you don't do anything,
Kwa hiyo kama hufanyi chochote,
please don't expect
usitegemee
God to do for you.
kwamba Mungu atafanya kitu kwa ajili yako.
Never and never and never. That will not happen.
Kamwe, kamwe, kamwe haitatokea hiyo.
Believe or don't believe.
Amini ama usiamini,
That's the way it is.
hivyo ndivyo ilivyo.
That is the principle
Hii ndiyo kanuni
of receiving from God.
ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Kabisa.
Surely,
Nenda kwa kazi za Mungu.
go and fulfill God's assignment.
Mungu atakuja kwa kazi zao.
God will deal with your agenda.
Akawahamasisha watu, wakahamasishana.
He encouraged the people.
Hebu sema tena, haya na tuondoke kujenga.
Say, let us arise and build.
Sema kwa nguvu, haya na tuondoke kujenga.
Say, let us rise and build.
Basi wakatiana mikono nguvu.
So they strengthened their hands.
Sema wakatia mikono yao nguvu.
Say they strengthened their hands.
Sema basi wakatia mikono yao nguvu
So they strengthened their hands
kwa kazi hiyo njema.
to that good work.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kikosi kazi, tutiane mikono yetu nguvu.
Task force, strengthen your hands.
Wanaume wa KRC tutiane mikono yetu nguvu.
Men at the Kinondoni, strengthen your hands.
Wanawake wa KRC tufunge kibwebwe, tutie viuno vyetu nguvu kwa kazi njema iliyo mbele yetu.
Women at the Kinondoni, fasten your loins for the good work ahead of us.
Kanisa la KRC, haleluya.
KRC Church. Hallelujah.
Kabla sijaingia hapa ndani,
Before I go deeper,
nimeangalia angalia huko juu,
I looked on top.
nikaona tumefika juu.
I saw we are there, up.
Asia dada, tumefika juu.
Say we are on top. We are on top.
Oh, mwaka juzi mwezi wa 11 tulikuwa hapa chini hapa.
Last year in 2023, we were just dealing with the foundation.
Tulikuwa tunachimba chimba chimba hapa. Mwaka mzima wa 2024 tukiingia 25.
2024, going to 25,
Dada baada Benedetta, oh, so Benedetta, Perpetua, tuko juu.
Bernadetta, we are there on top.
Hebu sema tuko juu.
Say we are there on top.
Mwambie mwenzako tuko juu.
Say we are there on top.
Mwangalie mmoja, mwambie kama huoni sisi tuko juu.
Say if you don't see, we are on top.
Mwambie sijui uko pamoja nasi wewe.
Are you with us?
Mwambie sijui umetembea na sisi wewe.
Are you walking with us?
Ongea na mtu mmoja wewe, mwambie tulipoanza mwaka juzi hapa chini.
Tell one person. When we started down at the foundation, have you walked
Je, umetembea na sisi mwaka 2024? Muulize, umetembea na sisi mwaka 2024?
with us 2024? Have you walked with us?
Hey, mwambie tukipaa, fanya hivi, tukipaa kwa pesa zetu na mali zetu na nia zetu na mioyo yetu katika jina la Yesu, kwa kumpenda sana Bwana Mungu wetu, mwambie tuko pale juu.
When we fly with our money, with our possessions, with our intentions, with our hearts, in the name of Jesus, by loving our God so much, say we are on top there.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah. Hallelujah, church.
Vijana mko wapi?
Where are the youths?
Tushike majembe, tushike sururu, Tushike Msimbazi,
Let us get hoes. And let us bring money.
Msimbazi 20, Msimbazi 40.
20, 100 notes.
Shika Msimbazi 100.
Take 10,000 notes, 1,000, 10,000 notes,
Shika Msimbazi 1000. Shika Msimbazi 4,000.
4,000, 10,000 notes,
Shika Msimbazi 5,000. Unaweza.
5,000, 10,000 notes.
Na kujua wewe unaweza.
I know you are able.
Msimbazi 5,000 unaweza.
You are able to bring 10,000, 1,000, 10,000 notes.
Na kuona unaweza.
I know you are able.
Kwa maana akaunti yako ina milioni 300.
That's why you have 300 million in your bank account.
Akaunti yako naiona, naiona.
I see it.
Hata usiponiangalia naiona.
Even if you don't look at me.
Akaunti yako ina milioni 150, naiona.
You got 150 million in your account.
Naiona akaunti yako ina milioni 60, naiona.
You got 60 million in your account.
Naiona, naiona.
I see it.
Utapatana kununua gari, utapatana kujenga nyumba.
You'll plan to build a car, buy a car, build a house.
Mambo hayo ni ya maana, ni mazuri sana, lakini sio ya kudumu.
Those are good things, but they're not permanent.
Lakini pesa unayoiweka hapa, nikwambie ukweli, ukweli katika jina la Yesu, imehifadhiwa kumbukumbu lake mbinguni.
But the money you invest in the assignment of God, the truth is in the name of Jesus. The memory is kept in heaven.
Sema amina.
Say amen.
Kuna watu wabaya hapa.
There are bad people there.
Nilisema siku ile nyingine,
I said the other day,
wengine tunao hapa,
we got some of them here.
na kuna wengine walisema juzi,
Some said the other day,
hey, siendi mimi kanisani.
I'm not going to church.
Wanabagua, wanapaka tu watu wanaotaka mafuta.
They anoint the people they want to.
Binadamu, yani binadamu ni watu ajabu.
Human beings,
Kuna wakati unakuwa na akili fukara kweli kweli, hazitaki kuelewa.
sometimes we got poor minds. They don't want to understand.
Hatujabagua.
We have not excluded.
Wewe ndio umejibagua.
You are the one who have excluded yourself.
Umekataa kuchangia kabisa hata jero.
You did not contribute anything.
Sasa unataka mafuta nini?
Even 500. How should we anoint you?
Wewe unaahidi, ukishaahidi unasepa, hatukuoni tena.
Please, you pledge and you don't bring.
Unaacha tu andiko la 50,000 basi,
You just leave your pledge, you don't give.
bila taarifa, bila chochote, unasepa zako.
Without information, you just go.
Sasa ulitembea kama jamaa, tunawapaka mafuta ya nini?
Why should we anoint them?
Mafuta yana lake jambo.
The anointing has a purpose.
Na nakwambia mafuta yatakuwa na lake jambo.
The anointing has a purpose.
Nakwambia mafuta yana lake jambo.
I'm telling you, the anointing has a purpose.
Nakwambia mafuta yatawatoa watu chini, yatawapeleka juu sana sana sana.
The anointing will lift up people
Kwa maana Mungu ameniamuru kufanya hivyo.
because God has commanded me to do so.
Sasa kama uliahidi 500,000
If you promise the 100,000,
mpaka leo umetoa 20,000,
today you have given 20,000.
lakini kwako umefanya vitu vya milioni 6.
But you have done 6 million people on your own, 6 million, something worth 6 million in your own activities.
Sasa ina uwiano kweli?
What is the ratio?
Ina uwiano.
What is the ratio?
Wewe uliahidi 50,000,
You pledged 50,000.
umetoa jero,
You have given 500.
alafu kule kwako umefanya vitu vya 500,000.
In your own things, 500,000 things have been done.
Ina uwiano kweli? Ina uwiano kweli hiyo?
What is the ratio? What is the ratio?
Hata ukumbuki tena,
You even don't remember.
hata ukikumbushwa unatia pamba masikioni.
And if you are reminded, you don't hear.
Sasa unanisingizia mimi nabagua kweli?
And you are saying, I'm excluding people.
Yaani unasema kweli wewe? Hivi ni kweli?
Is it true?
Hivi ni haki unavyonisema hivyo kweli?
Are you speaking the right things?
Unaposema kanisa linabagua, una haki kweli kusema hivyo?
Do you have the right to say so?
Unasema kwa haki kweli wewe?
Are you speaking rightly?
Hayo maneno hayatakurudia wewe.
Those words, will they not come back to you?
Hayo maneno hayatakufanya vibaya kweli wewe.
Will they not do bad things to you?
Sisi hatuko hapa kubagua.
We are not here to exclude people.
Tuko hapa kubariki na kubariki kama apendavyo Bwana.
We are here to bless, bless as God wills.
Tutakubariki siku zote mpaka mwisho wa maisha haya.
We will always bless you up to the end of your life.
Lakini fanya ubarikiwe.
But do to be blessed.
Hey, itika ubarikiwe.
Respond to be blessed.
Weka juhudi ubarikiwe.
Be diligent, you will be blessed.
Ona hitaji na litendee kazi ubarikiwe.
See the need and work on it, you will be blessed.
Watu wabaya wakainuka na wapo.
And bad people rose up and they are there.
Wapo.
They are there.
Wapo.
They are there. Yes.
Hawa jamaa wakaitia mikono nguvu, wakaingia kazini, inapendeza.
They strengthened their hands and started executing their plan.
Lakini Sanbalati huyu Sanbalati huyu, mwambie, mwangalie mwenzako, mwambie huyu Sanbalati bwana.
But this Sanballat, say, this Sanballat,
Mwambie basi kwa nguvu, huyu Sanbalati bwana, na Tobia bwana, na Geshomu jamani.
say louder, this Sanballat and Tobiah and Geshoni
Mwambie sijui tuna watu wa namna hii hapa ndani.
said, do we have such people here in?
Hivi muulize, si wanaweza wakawepo hata hapa ndani?
Can't we have such people?
Maana akina Tobia wako kila mahali.
The Tobiah are everywhere.
Watu hatari sana Lutembeka.
Dangerous people, Lutembeka.
Ikawa tulikosea tukamchagua huko kwenye kamati ya kikosi kazi. Mungu wangu tusaidie.
If we made a mistake and he becomes a member, help us for him to move in the name of Jesus.
Tusaidie achomoke yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Kama kwa bahati mbaya atakuwa mmoja wa wazee wangu wa kanisa, Mungu wa mbinguni nisaidie.
If accidental is one of my church elders, God help him.
Maana shetani anaweza kumtumia mtu yoyote ukiwa tayari kutumika.
Because Satan can use any person who is ready.
Yoyote. Yoyote tu.
Any person can be used.
Alikuwa kijana mmoja alikuwa anakaa kanisani pale nyuma upande huu, upande huu.
There was a young man who was staying at the back of the church.
Kila tunachokifanya utaambiwa kakosoa.
Everything we do, he will be against it.
Kila utakachoongea anakosoa.
Everything he speaks, he will correct it.
Alafu mtu afanye isivyo, alafu umweke katika nidhamu.
And if he does something wrong and you discipline him,
Kwa sababu kuwekwa nidhamu ni jambo la maana la kukusaidia wewe mwenyewe.
to be disciplined is quite important to help you.
Alikuwa anasema, mchungaji bwana, hii principle hii haipo, hii haipo hii.
He said, oh, Pastor, this principle is no longer there.
Huu ni uonevu tu mtupu, uonevu tu.
He's just oppressing people. He's just oppressing people.
Hakuna kitu kumpa mtu nidhamu.
You cannot discipline a person.
Unajua siku moja tukasikia
One day we heard
amemuoa shemeji yake, amemtia mimba shemeji yake.
he has impregnated his in-law.
Ndugu na mkewe kamtia mimba kabisa. Na mwisho aliambaa hatukumuona mpaka tukamsikia yuko Ikwiriri.
At the end, he left, and we heard he's in Ikwiriri.
Ukiona mtu ana bla bla za ajabu ajabu, muangalie, umkete, umketage buno buno. Umkete buno buno nakwambia.
Look, if a person is just has a lot of meaningless words,
Umkete buno buno. Umketage buno buno.
do not.
Wanyakyusa wanasema mtu wa namna hiyo muangalie sana wewe, muangalie.
And the Nyakyusa says, such a person, look at him, look at him.
Muangalie hivi hivi tu. Kaa macho, muangalie yake hivi hivi tu.
Be alert.
Mwambie mwenzako umkete buno buno. Pale tu hapa anafurahia Kinyakyusa kidogo.
And he's happy because of the Kinyakyusa.
Unajua napenda maneno haya.
I like these words.
Nani huyu Nehemia, mtumishi wa Mungu, pakwa mafuta wa Bwana,
This Nehemiah, the servant of God, the anointed servant of God,
aliposikia wakisema waliwacheka, wakawadharau, alafu wakauliza ni kitu gani hiki mnafanya?
they mocked, they laughed, and they asked, what are you doing?
Je,
What is this thing that you are doing?
mtaasi mfalme juu ya mtaasi ninyi juu ya mfalme?
Can you rebel against the king?
Wakati Nehemia ameshapata vibali vyote kwa mfalme, wao wanatafuta fitina.
When Nehemiah was already permitted by the king,
Sasa sikie imani, nasema imani, kumwamini Mungu na kutii neno lake inajaza kifua kiburi cha imani.
let us hear faith now. Believing God and obeying his word. It fills the heart with confidence.
Yaani inatembea, you walk tall, you walk tall.
Yaani unatembea kifua mbele.
Sijasema vizuri. You walk tall.
Yaani unakuwa mrefu kabisa. Unajiamini.
Kama unamwamini Mungu sawa sawa
If you trust God, unajiamini.
na umelitunza neno lake sawa sawa, utatembea hivi.
And you obey his word. You will not walk short.
You walk tall.
You utajiamini.
Sema lolote usemalo,
Speak anything you speak.
fanya lolote ufanyalo, lakini mimi na Mungu wangu tutafanya.
Do anything you do. But I and my God will do it.
Mimi na Mungu wangu tutafanya.
I and my God will do it.
Kanisa la Kinondoni, sisi na Mungu wa KRC tutajenga.
Kinondoni Church, I and KRC God, we shall build.
Lutembeka, tunataka tuhamie Disemba, Disemba, Disemba.
Lutembeka, December, December, December.
Awamu ya pili ikimalizika tunahamia.
We want to come.
Yaani kutoka awamu ya tano tunachanga, tukachanga awamu ya pili ya mwaka huu, awamu ya pili kwa mwaka huu.
When you go To the sixth phase.
Tukamaliza awamu ya kwanza tunayoichanga mwezi wa pili.
If we are done with the fifth phase,
Alafu tukachanga awamu ya pili ya mwaka huu.
we go to the sixth phase, which is the second time.
I tell you, ni ya kuhamia jengo.
We are going to the new building.
Kuhamia jengo.
We are shifting to the new building.
Ni ya kuhamia jengo katika jina la Yesu.
We are shifting to the new building in the name of Jesus.
Hehe, cheka dharau.
Love, despise,
Acha kuchangia tuseme vibaya.
stop contributing, be against it.
But, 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 we believe in a very great God.
Lakini, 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 tunamwamini Mungu mkuu sana.
Our God is great.
Mungu wetu ni mkuu.
Our God is great.
Mungu wetu ni mkuu.
We are going to do it.
Tutaenda na tutafanya.
We are going to do it.
Tunaendelea, tunafanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema nini?
What does they say?
Ni neno gani hili mnalo? Oh, ngoja ngoja. Ndipo nikawajibu nikawaambia,
Then answered I them and said unto them,
Mungu wa mbinguni
the God of heaven
yeye atatufanikisha.
will prosper us.
Sema Bwana, sema pamoja nami, Mungu wa mbinguni.
Say with me, the God of heaven.
Sema neno langu la imani.
Say my word of faith.
Sema neno langu la imani na utii wangu kwa neno
Say my word of faith and my obedience to the word of God,
ni kwamba Mungu wetu wa mbinguni.
our heavenly God.
Sija kusikia sema Mungu wangu wa mbinguni.
Say my heavenly God
Sema kwa nguvu, atatufanikisha.
will prosper us.
Unajua maana ya kufanikisha Lutembeka?
Do you know the meaning of being prospered by God?
Ni mwisho wa kazi.
The end of the work.
Anaona mwisho wa kazi.
He was seeing the end.
Atatufanikisha.
He was seeing the end from the beginning.
Yaani anasema tutahamia.
We will be there. Hallelujah.
Wewe shetani nakucheka kweli wewe.
Satan will mock at you.
Kikaragosi mbaya wewe.
Bad as you are.
Shindwa kabisa.
Be defeated, Satan.
Shindwa shetani wewe.
Be defeated.
Uko wapi shetani wewe?
Where are you?
Shindwa wewe.
Be defeated.
Tutahamia.
We shall go to the new auditorium.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo
So, therefore we,
sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga.
his servants, will arise and build.
Simama pale ulipo.
Stand up wherever you are.
Simama pale ulipo.
Stand up wherever you are.
Sema lakini sisi, sema lakini mimi mtumishi wake si mtu wa kukimbia.
Say, but we, therefore I, his servant, I will not run away.
Sikimbizwi na vitisho.
I will not run away.
Sikimbizwi na kudharauliwa.
I will not run away because you despise us.
Sikimbizwi na umbea wao.
I will not run away because of their gossip.
Sikimbizwi na fitina zao.
I will not run away because of their gossip.
Sema kwa nguvu nikusikie, lakini nitaondoka na kujenga.
But I will arise and build.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wa Yesu Kristo ni mkubwa.
God of Jesus Christ is great.
Ndio maana tunasema anaokoa.
That's why we say he saved.
Mungu wa Yesu Kristo ni mkubwa.
God of Jesus Christ is great.
Ndio maana tunasema anaponya.
That's why we say he heals.
Yaani tumejawa na Mungu na kiburi cha imani, yaani majivuno ya imani kwamba Yesu ni Mwokozi.
We are filled with God and the confidence of faith. We are proud because of our faith that Jesus is the Savior.
Kama alivyoniokoa anaweza kukuokoa.
As he saved me, he is able to save you.
Kama alivyoniponya anaweza kukuponya.
As he healed me, he is able to heal you.
Kama alivyoniinua anaweza kukuinua.
As he lifted me up, he is able to lift you up.
Ondoka tufanye kazi.
Arise, let us do.
Ondoka, mpe Yesu moyo wako, uone atakachokutendea.
Arise, give your heart to Jesus.
Leo.
See what he's going to do.
Ana uwezo wa kukutendea mema.
He has the ability to do.
Ana uwezo wa kukuinua.
He has the ability to lift you up.
Ana uwezo wa kukuokoa na watesi.
He has the ability to save you from the oppressors.
Watesi wako hawana nguvu juu ya Mungu wa Yesu Kristo.
Your oppressors do not have power over your.
Twende tumtumikie.
Let us save him.
Sema yu hai leo.
Say, he's alive today.
Nikusikie sema Yesu yu hai leo.
Say, Jesus is alive today.
Mshangilie na kumpigia makofi.
Clap, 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 clap.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inamisha kichwa chako pale ulipo.
Bow down your head wherever you are.
Mungu wa jinsi hii si Mungu wa kujitenga naye.
Such kind of God, we should not go far from him.
Mungu wa jinsi hii sio Mungu wa kukaa mbali naye.
Such kind of God is not God that you stay far from him.
Mungu wa jinsi hii sio Mungu wa kumtii na kufanya mapenzi yake.
Such God is not God that we should not obey.
Mungu wa jinsi hii sio Mungu wa kudharauliwa kwamba hawezi.
Such kind of God should not be despised that is not able to.
Yes, he is able.
Yeye ndiyo anaweza.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
Yes, he can do it today.
Ndiyo anaweza kufanya leo ukiamini.
If you believe. Yes, he can save you today.
Ndiyo anaweza kukuokoa leo.
He can set you free today.
Anaweza kukuweka huru.
Yes, he can heal you today.
Ndiyo anaweza kukuponya.
He can chase out those demons today.
Anaweza kufukuza hayo mapepo leo.
In the name of Jesus, believe in him.
Kwa jina la Yesu. Mwamini.
Believe in him.
Mwamini.
Believe in him.
Mwamini yeye.
Believe in him.
Mwamini yeye.
Come unto him, and he will help you.
Njoo kwake na atakusaidia.
Yes, yes, he is here.
Ndiyo. Ndiyo. Yupo.
He is here.
Yupo.
He is here.
Yupo.
He is here.
Yupo.
He can do anything good for you.
Anaweza kufanya jambo lolote jema kwako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Inamisha kichwa chako.
Bow down your head.
Unasema namtaka Yesu.
You say, I need Jesus.
Namtaka huyu Mungu atendaye mambo makubwa namna hii.
I need this God who does great things
Kinyume cha maadui, kinyume cha shetani, kinyume cha nguvu za giza.
against the enemies, against the Satan, against the powers of darkness.
Namtaka huyu Mungu wa Yesu Kristo.
I desire this God of Jesus Christ.
Inua mkono wako juu nikuombee.
Lift up your hand, I'll pray for you.
Juu, inua juu, inua juu, namtaka huyu Mungu.
Lift up your hand, I'll pray for you.
Unamtaka huyu Mungu, inua mkono wako juu.
You need this God.
Naona watu mpaka kule nyuma kabisa.
I see people.
Unamtaka huyu Mungu.
You need this God.
Unamtaka huyu Mungu akutengeneze maisha yako.
You need this God.
Huko juu inua mkono.
If you are on top, lift up your hand.
Mungu anakuona, inua mkono.
God sees you.
Mungu anakuona, inua mkono.
God sees you.
Kanisa mshangilie Bwana.
Church, make joyful noise to the Lord.
Kanisa mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Church, make joyful noise to the Lord.
Njoo hapa mbele nikuombee.
Come forward.
Njoo hapa mbele niubariki moyo wako.
Come forward, I'll bless your heart.
Wachungaji tangulieni upesi. Njoo hapa mbele niubariki moyo wako.
Pastors, come quickly. I'll bless your heart.
Njoo hapa mbele tukuwekee mkono, tuyabariki maisha yako.
Come, I'll lay my hands on you.
Njoo, fanya haraka, njoo.
Come. Hasten, hasten.
Mwenye shati jeupe hapo njoo.
Hasten, hasten.
Come, come and come now.
Come, come.
Njoo. Huko huko juu njoo.
Come, come. Come.
Njoo tukuombee.
Come, come, I'll pray for you.
Njoo, fanya haraka.
Come quickly.
Tunayo mambo mengine mengi.
We got those things.
Sogea, songa kabisa madhabahuni.
Come, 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 come.
Kuna mtu anaumwa. Yuko mtu anaumwa.
Is there any sick person?
Yuko mtu anaumwa.
Is there any sick person?
Yuko mtu anaumwa. Yuko mtu anaumwa.
Is there any sick person?
Kama unaumwa njoo pale, nenda pale.
If you're sick, come.
Kama unaumwa nenda pale, usijichanganye huko.
If you're sick, come.
Lakini kama unataka kuokoka na unaumwa, baki hapo.
If you want to be saved and you are sick, you remain there.
Unaumwa nenda pale. Kaa pale. Kitoi nenda pale. Witness please.
Witness tafadhali.
Unaumwa nenda pale.
Go there.
Fanya haraka. Ninyi mnaimba nini?
Hasten, hasten. Irene, Irene,
Mwanadamu
Njoo.
Irene, if you are there, njoo.
hawezi kufanya, haufananishwi na
Njoo. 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 Njoo.
Come.
kitu kingine,
Weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Hallelujah.
haufananishwi.
Hallelujah. Sema, Mungu wa mbinguni.
Say, oh heavenly God.
Na kanisa likusaidie. Mungu wa mbinguni,
And the church help. Oh heavenly God.
mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote,
Almighty, with all authority,
Mungu unipendaye, Mungu wa mapenzi mema, Najua ni mapenzi yako niokolewe.
God who loves me, God of goodwill, I know it's your will that I'm getting saved.
Ndio maana ukamtuma Yesu Kristo
I send you, that's why you sent Jesus Christ to draw me from sin
kunivuta toka dhambini na kunipa neema ya wokovu.
and give me the grace of salvation.
Ninakujia sasa Bwana, ninaamua kubadilika, niko tayari kubadilika.
I come to you now, Lord. I trust, I decide to change. I am ready to change.
Bwana Yesu, unitakase kwa damu yako, nisafishe, uniondolee maovu yangu, unisamehe dhambi zangu, unitakase toka dhambi zote,
Lord Jesus, sanctify me. By your blood, cleanse me. Take away my evil. Forgive me my sins. Sanctify from all sin.
uniondoe fikra zangu, hisia zangu, akili zangu, nia yangu na moyo wangu na maisha yangu, unisaidie kuondoka dhambini.
Take away my attitude and feeling and my mind, my intention, and my heart, and my life. Help me to get out of sin.
Sasa namwambia shetani bye bye, naziambia dhambi bye bye, nawaambia ulimwengu wa marafiki wabaya bye bye.
Now I'm telling bye-bye to the devil. I'm telling the sins bye. I'm telling the world goodbye.
Naja kwako Yesu, uniokoe Bwana, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike sasa katika kitabu cha uzima.
I come to you, Jesus. Save me, O Lord. Cancel my name from the book of judgment. Write it now in the book of life.
Bwana, nimekubali na ninaamini umeniokoa.
Lord, I accept and I believe you have saved me.
Sitarudi dhambini tena, sitaitwa mwenye dhambi tena, bali kuanzia sasa nitaitwa mtu aliyeokoka, mcha Mungu, mtakatifu, mwana wa Mungu aliyeandikwa mbinguni katika kitabu cha uzima.
I'll no longer go back to sin. I'll no longer be called a sinner. But from now, I'll be called a saved person, a God-fearing, a holy one, child of God, who is written in heaven in the book of life.
Nitakuishia Bwana, nitatembea nawe, nitasoma neno lako, nitajifunza kukuishia wewe katika jina la Yesu.
I live for you, O Lord. I'll walk with you. I'll read your word. I'll learn to live with you. In the name of Jesus, I curse every disease.
Na laani kila ugonjwa, na laani kila teso la mwili, na laani kila uonevu wa adui.
I curse every oppression of the body. I curse every oppression of the enemy.
Ninakupinga shetani, ninapinga pepo wabaya, ninapinga roho za ushirikina, ninalaani roho za uchawi,
I resist you, Satan. I resist evil spirits. I resist superstition. I cast the spirit of witches.
madhara ya mifupa, madhara ya damu, madhara mabaya ya moyo, madhara ya figo, maumivu ya kichwa,
All the consequences. Effects in the heart. Effects in the kidneys. Pains in the head.
maumivu ya misuli, vichomi, kuvimba miguu, kila uchafu wa shetani nina uharibu kwa damu ya Yesu.
Pains in my muscles. Sharp pains. Swelling of the feet. Every evil of Satan, I destroy it in by the blood of Jesus.
Nainua mikono yangu kupokea uzima, nainua mikono yangu kupokea afya njema.
I lift up my hands to receive life. I lift up my hand to receive good health.
Ninaamini kupona sasa, napokea uponyaji, napokea uponyaji, kwa maana inawezekana, na sasa imewezekana, imewezekana, imewezekana.
I believe the Lord now. I receive healing. I receive healing. Because it's possible. And it has been possible. It has been possible. It has been possible.
Nimepona, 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 nimepona.
I'm healed. I am healed. I am healed. I am healed.
Ninakushukuru Mungu, ninakutukuza Bwana Yesu, umeniponya.
I thank you, God. I glorify you, Lord Jesus. You have healed me.
Anza kumshukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana.
Start to thank God. Start to thank God. Start to thank God.
Bwana Mungu uliye hai, Bwana Mungu uliye hai, gusa maisha ya watu hawa, gusa miili yao Bwana, gusa miili yao Bwana, takasa damu zao, takasa mioyo yao, takasa mifupa yao, takasa misuli yao, ponya migongo yao, ponya nyonga zao, ponya tumbo la uzazi, waponye prostate katika jina la Yesu.
Lord, the living God, the living God, touch the lives of these people. Touch the lives of these people. Touch their bodies. Sanctify their blood. Sanctify their heart. Sanctify their bones. Sanctify their muscles. Heal their backs. Heal their pelvis. Heal their womb. Heal them. In the name of Jesus.
Prostate iliyovimba inywe, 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 uwe mzima katika jina la Yesu.
Swell. Be healed. In the name of Jesus.
Kutokwa damu kukome, kutokwa damu kusiko kwa kawaida kukome, kukome sasa, kukome katika jina la Yesu.
Bleeding should stop. Bleeding, stop. Stop now. Stop now in the name of Jesus.
Sante Bwana kwa wokovu, sante kwa wokovu, sante kwa wokovu, sante kwa wokovu, asante kwa wokovu.
Thank you, Lord, for your salvation. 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 Thank you, Lord, for your Clap to the Lord.
Tumshangilie Bwana, shangilie Bwana.
Clap to the Lord.
Shangilie Bwana.
Stop the Lord.
Naomba hao waliompa Yesu maisha yao, salimini na Dr.
Those who gave their life to Jesus, go with Dr.
Mkoka tusaidie kuongoza watu hao, na mchungaji
Mkoka and the pastor. And the pastor.
wasaidie.
Help them.
Hallelujah.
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 Naomba wale watu ambao walibaki hawajawekwa wakfu
The people that were not,
waje mbele mara moja.
come, come, come.
Ni tendo la dakika chache.
Leaders, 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 leaders that were not consecrated, come.
Njooni mbele mara moja.
Come, come, come.
Fanyeni haraka tafadhali.
Please.
Wale ambao kuwekwa wakfu, mashemasi, wazee wasaidizi.
Those leaders, leaders that were not consecrated, deacons, assistant church elders.
Yeah.
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu.
Amina, amina. Praise team, Mungu awabariki.
God bless you.
Wale walioteuliwa nafasi ya ushemasi, naomba muinue mkono. Shemasi, inua mkono. Wawili.
Deacons, deacons, deacons 3,
Shemasi watatu. Inua mkono nione. Okay.
deacons and deaconesses,
Makatibu wa mitaa, mtu aliyeteuliwa katibu wa mitaa.
area secretaries, area secretary,
Okay. Walioteuliwa wazee wasaidizi.
assistant
Wazee wasaidizi.
Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Tunakushukuru sana kwa kutufuatilia kwa ibada hii ya kwanza, na
Vijana
leaders.
na timu ya maombi.
tunakushukuru sana kwa kutufuatilia kwa ibada hii ya kwanza, ibada ambayo imeanza majira saa 1 mpaka sasa hivi ni saa 4 kamili, lakini pia unaweza ukaungana na sisi kwa ibada ya pili ambayo itaanza majira saa 4 hadi saa 7 kamili mchana. Tunakushukuru pia kwa sababu umeshiriki kikamilifu maombi ambayo tumekuwa nayo hapo kanisani kwa siku 30. Tumekamilisha na ratiba nyingine za ibada zinaendelea kama kawaida. Siku ya Jumatano hali hapa huwa tunakuwa na ibada kuanzia majira saa 10:30, lakini pia kwa wewe ambaye ni kijana, siku ya Alhamis kuanzia majira saa 11 kunakuwa na ibada ambayo inaendelea mahali hapa, bila kusahau mikesha mbalimbali siku ya Jumanne, lakini siku ya Ijumaa tunakuwa na mikesha mahali hapa. Mungu akubariki sana. Tunakukaribisha kanisani kwetu Kinondoni Revival Church kwa pendo la Kalvari.